Kwanza wakati tunapanda nyanya zilipandwa kwenye vitalu. Baada ya kupanda kwenye vitalu, baada ya muda vikaja vikakua, tukaamua sasa huu ni muda wa kuvihamisha. Tukachimba mashimo, kwenye kuchimba mashimo, tukachimba mashimo ambayo ni marefu kwenda chini. Sasa wakati hizi nyanya zinakuwa, tukagundua nyanya zinalala. Kwenye kulala tukachukua cable tie tukaja kafunga pamoja na hizi poles. Sasa ikafika kipindi cha miezi 2, nyanya zikaanza kutoa maua. Kwenye kutoa maua zikaanza kutoa matunda yake. Matunda baada ya muda hivi kukua, kuna ugonjwa wa Blossom End rot ambao inatokana na lack of calcium. Tukachukua mbolea ambayo inaitwa Ken na NPK. Tukachukua na mbolea nyingine inaitwa Easy Grow. Hii ni aina ya booster. Hii booster ukiipulizia kwenye majani ya nyanya, majani ya nyanya yana receive hiyo mbolea, inanyonya calcium kwenye hiyo mbolea, yani inanyonya, napata calcium, na inapopata calcium inasaidia kutibu hizi nyanya ambazo zina blossom end rot. Blossom end rot ni kama hivi ninavyokuonyesha, huu uweusi chini ya nyanya ndio blossom end rot. Yes, hii Easy Grow mbolea ya calcium.
Na ndo calcium eh?
Yes. Na hii ni mbolea, kunakuja kwenye hii mbolea ya Ken na NPK. Kwa hiyo hapa kuna mbolea mbili, kuna hii ya pinki, kuna hii hapa ya white. Mimi kwangu mimi kilimo kinachukua muda mrefu na tunatakiwa kuwa patient.